Zilizosababishwa na waandamanaji katika maeneo kadhaa hapa jijini Nairobi, baadhi ya vijana walifanya maandamano ya amani hadi nje ya majengo ya bunge. Vijana hao walikuwa wanashinikiza masuala yao makuu yakiwemo ukosefu wa ajira na uongozi bora yashughulikiwe. Seth Olale alitangamana nao na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Lawrence Gitau alifika mapema kushiriki maandamano katikati mwa jiji la Nairobi. Gitau ambaye analazimika kufanya kazi ya uchukuzi katikati mwa jiji la Nairobi alitembea moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge ambapo alilalamikia masaibu yanayomkumba na vijana wenzake yakiwemo ukosefu wa ajira.
The first thing, mimi nakuja kuandamana, we are fighting for light.
Na hii siyo mara ya kwanza kwa Gitau kushiriki maandamano, kwani wiki iliyopita Gitau vilevile alikuwepo.
Hizi siku Tuesday na Thursday ni siku mbili, so unaona niko na Wednesday kuuza, niko na Friday, Saturday, Sunday. So Saturday na Sunday kazi iko, na Monday, Tuesday tunaingia kiwanjani.
Gitau anamshukuru Mola kuwa hai, kwani alipigwa risasi na kupata majeraha mabaya katika maandamano ya Jumanne iliyopita baadhi ya waandamanaji walipoingia bungeni.
Niliumiziwa nikiwa pale Kencom tukikuja hivi, nikapigwa tear gas. Tear gas nilichukua nikarudi, by mistake ikanichoma. So rubber bullet niko nayo kwa mguu ilinipiga nikitoka, sasa tukitoka bunge tukiteremka hivyo nikapigwa rubber bullet ya mguu.
Lance Wambua mwenye umri wa miaka 21 vilevile alishiriki maandamano ya leo nje ya majengo ya bunge akiwa amejihami na firimbi na simu. Kama vile Gitau, Wambua analalamikia kupuuzwa kwa mahitaji ya vijana na viongozi.
Sisi tumekuja tumejihami na firimbi na posters, na unaona wenye wametukujia wamejihami, unaona. Alafu umesikia vile president anaongea.
Mita chache kutoka majengo ya bunge tunakutana naye Langat Kipngeno akitembelea afisi tofauti za serikali akitafuta kazi. Langat akilalamikia jinsi vijana wengi kama yeye wamefuzu kutoka vyuo vikuu lakini wanateseka kutokana na ukosefu wa ajira na rasilimali ya kujianzishia biashara.
In between the demonstrators, we are having those people who are violating the rights of demonstrators. Hence, you'll find up everything in mess. But if it could be a peaceful demonstration as everyone is anticipating, I can believe this is the right way the youth and the citizen of the country can hear their views.
Kufikia Jumanne jioni, maafisa wa usalama walihakikisha kwamba usalama unaimarishwa katikati mwa jiji la Nairobi, ikiwemo jumba la mahakama ya juu. Seth Olale, Nairobi.